Uhali gani msikilizaji? Karibu kwenye simulizi yetu inayoitwa TESSY, ikiwa ni katika msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu. Mtunzi anaitwa Oscar Baltazar, utakayempata kwa nambari za simu 06 57 76 27 90 na kusimuliwa nami Raymond Donsu niti Arnold Leonidas. Utanipata kwa nambari za simu 06 55 67 80 84. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Pia bonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona video zetu. Msikilizaji, niazime sikio lako ili tuanze simulizi yetu inayoitwa TESSY. Karibu. Kuna wakati mwanadamu anaweza kupitia wakati huo kamfanya chukire vitu vya muhimu sana katika maisha yake kama kupendwa, ndoa, kuthaminiwa na kupewa kipaumbele katika muktadha unaomzunguka. Simulizi hili nalileta kwako linamhusu binti TESSY. Karibu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hili. Naitwa TESSY. Mimi ni Mchaga, ila nilizaliwa Arusha katika hospitali ya Mount Meru mnamo mwaka wa 1993. Wazazi wangu walifariki zamani sana, yaani hata mimi sijawahi kuwaona. Kwa hiyo nililelewa na bibi, naye alifariki nikiwa darasa la 5. Nikawa nimechukuliwa na shangazi yangu ambaye alinilea mpaka namaliza darasa la 7. Lakini baada ya kumaliza darasa la 7 akaniambia natakiwa nitafute maisha. Hata sikujua hayo maisha naenda kuyatafutia wapi ama naenda kuyatafuta vipi na ule umri niliokuwa nao. Ila niliondoka kwa shangazi nikawa narandaranda mtaani, yaani maisha yalikuwa magumu, we acha tu. Rafiki yangu mmoja sijui alinionea huruma, akaniambia eti ana mama yake mkubwa yuko Chalinze anatafuta mfanyakazi, so niende niwe mfanyakazi wake. Kwangu huo ulikuwa muujiza sana, ningekataje kwa mfano? Ila ishu ikawa nauli, maana nauli natumia ya kwangu, na kiukweli sikujua hata hiyo nauli yenyewe naipataje, maana maisha yangu yenyewe ndio hivyo, kula kwangu kwenyewe changamoto. Ama kweli Mungu amtupi mja wake, wahenga walisema. Kuna mkaka nikaongea naye akasema atanitafutia mtu wa magari makubwa, anaweza kuniacha pale pale Chalinze na mimi nikaenda ambako natakiwa niende. Siku kadhaa zilikatika, msikilizaji. Yule kijana kanunganisha na kijana mwingine aliyekuwa ni dereva wa malori, akiwa na utingo wake, wakanichukua na kuanza safari. Kama ujuavyo msikilizaji wangu, malori yanaanza safari muda wanaotaka wao. Basi safari ilianza saa 7 mchana. Kwenye kama saa 5 usiku tulifika sehemu iliyokuwa imetanda giza sana. Nikashangaa yule tingo anashuka baada ya dereva kusimamisha gari. Mbaya ni kwamba tulikuwa wenyewe, yani mimi na huyo dereva. Tingo kashuka, hata sijui alikuwa ameenda wapi. Yule dereva alichokifanya, alinibaka. Sawa, kelele na nderemo nilipiga, ila hapakuwa na mtu wa kunisaidia. Maana hata hivyo msikilizaji, tulikuwa kwenye pori, nyumba hazikuonekana, hata taa hazikuonekana. Ningepiga kelele, nani atakuja kunisaidia?
E Mungu, basi baada dereva kunitenda alichonitenda, akaniamrisha nishuke. Nilishuka haraka haraka na kutoka nje, maana hata hivyo nilikuwa naogopa sana. Hutamini, yule konda kumbe hakuwa mbali kabisa, alikuwa pale pale, tena pembeni kidogo tu ya mlango. Niliposhuka tu akanidaka na kunikamata, naye akanibaka. Yaani ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kukutana na mwanaume kimwili. Sasa leo nimekutana na wanaume wawili tena kwa kunibaka. Da, kile kitendo kiliniumiza sana, hali iliyonifanya nichukie sana tendo la ndoa. Na walivyo wanyama, waliniacha pale pale. Yaani safari yangu ndo ilishia pale, na hata hakukuwa na nyumba. Bora kungekuwepo na nyumba karibu, labda ningejistiri. Na bado kulikuwa kujapambazuka, yani kulikuwa usiku kabisa. Basi nilianza kulia upya kabisa, huku maswali kemkem yakipishana kichwani. Kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi? Kwa nini napitia wakati mgumu katika umri huu niliokuwa nao? Ila anyway, labda ndio ninavyotakiwa kujifunza maisha. Nikaona jiambia na kujifariji pale. Basi nikajilaza pale, kitakachokuwa na kiwe. Yaani siku hiyo nilijitoa sadaka kabisa. Mbu walinishambulia kwa sikio, nilikuwa chakula cha mbu. Sijajua kunguni, labda na wenyewe pia walinigusagusa kidogo tu, angalau wanibusti na kunywa damu. Maana kulikuwa kichakani kichakani, tena pembezoni mwa barabara.